Kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TANROADS, naomba kutoa taarifa fupi ya mradi wa ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Iringa kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 8 Julai 2024. Mheshimiwa Waziri Mkuu, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa viwanja 11 kikiwemo cha Iringa ulifanywa na kampuni ya Yoshin Engineering Corporation ya Korea ikishirikiana na kampuni ya Intercontinental Consultants and Technocrats Private ICT ya India na kampuni ya Heonkasi Itex kutoka Korea Kusini kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 1.1 na shilingi za Kitanzania bilioni 1.9. Kama ilivyosemwa awali, usanifu huu uligharimiwa kwa fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sasa TANROADS inaendelea na taratibu za manunuzi ya kuwapata mkandarasi na mhandisi mshauri kwa ajili ya kuanza ujenzi wa jengo la abiria kupitia ufadhili wa TANTIP, Benki ya Dunia. Jengo hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, litakuwa la ukubwa wa ghorofa moja ambalo lina uwezo wa kuhudumia abiria 250,000 kwa mwaka na abiria 150 kwa wakati mmoja wakati wa peak hours. Mheshimiwa Waziri Mkuu, usanifu wa kina uliofanyika pamoja na marejeo ulipendekeza kiwanja hiki kijengwe kuweza kuhudumia ndege za ukubwa wa Bombardier Q400. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuzingatia usanifu uliofanyika, kiwanja hiki kimejengwa kwa viwango vifuatavyo. Baadhi ya maeneo mengi ni kama nilivyoonyesha kwenye picha ni ukarabati na upanuzi wa kiwanja, barabara za kutua na kurukia ndege runway yenye urefu wa kilomita 1.1 na upana wa mita 30 kwa kiwango cha lami. Ujenzi wa barabara ya kiungio taxiway yenye urefu wa mita 153 kwa upana wa mita 23 kwa kiwango cha lami. Ujenzi wa eneo la maegesho ambalo tuko mahali hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu yenye urefu wa mita 180 na upana wa mita 126 kwa kiwango cha lami. Ujenzi wa huduma za zimamoto pamoja na ununuzi wa gari, Mheshimiwa Waziri Mkuu, liko pale tayari gari lenyewe. Ununuzi na usimikaji wa mifumo wa kuongezea ndege Airfield Ground Lighting AGL na DVOR ambayo AGL zimekamilika. DVOR ndio eneo lile ambalo bado tunasubiri vifaa viingie kwa ajili ya kufungwa. Tuna ujenzi wa kituo cha umeme Energy Center ambalo limeshakamilika. Ununuzi wa jenereta kubwa ya 400 kVA ambayo tayari imenunuliwa. Ujenzi wa uzio wa usalama kilomita 10 umekamilika. Ujenzi wa njia ya usalama umekamilika. Ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua imekamilika. Uwekaji wa alama za barabarani kwenye njia ya kurukia na kutua ndege pamoja na njia ya kiungio pamoja na eneo la apron inaendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, takwimu za mradi. Takwimu muhimu za mradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni mwajiri ni Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS kwa niaba ya serikali. Mfadhili kwenye hii awamu inayokamilika ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. Mhandisi mshauri ni TANROADS Engineering Consulting Unit TECU, specifically ya mkoa wa Iringa. Mkandarasi ni Sinohydro Corporation Limited ya Uchina. Na kazi hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilianza Julai 24 mwaka 2020 na inatarajiwa kukamilika tarehe 30 Agosti mwaka huu. Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 63.7 hela ya Kitanzania, na gharama za usimamizi ni shilingi bilioni 1.1 hela ya Kitanzania. Maendeleo ya mradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi umefikia asilimia 93 ambapo kazi zote zimekamilika isipokuwa Jengo la zimamoto ambalo bado 5%, jengo la nishati ambalo bado 5%. Kazi nyingine ambazo hazijakamilika ni mfumo wa kuongozea ndege navigation equipment ambayo iko 10% na uwekaji wa alama za barabarani ambao kwa 5%. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu ulihitaji kulipa fidia ili kupata eneo la kutosha na jumla ya shilingi bilioni 2.9 zimetumika kulipa fidia ya mali na ardhi kwa wananchi 234 walioathiriwa na mradi kwa mujibu wa sheria. Aidha, shule ya msingi ya Nduli haikulipwa fidia kutokana na maelekezo ya serikali ya kutokulipa fidia kwa taasisi za umma na badala yake taasisi husika inatakiwa kuwasilisha maombi ya fedha ya kurejesha miundombinu iliyoathirika. Hivyo swala hili linashughulikiwa na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, upande wa ajira, mradi huu umeweza kutoa ajira 119 na kati ya hizo 109 ni sawa na asilimia 91.5 ni kwa ajili ya Watanzania. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha. Asante.